This is the amount that a programmer katika kampuni hiyo anatengeneza kwa year. Hii pesa usione ni 135,000, acha ujinga, ni dola hii. Ni dola. Hii dola hapa. Kwa taarifa yako tu dola 10,000 ni sadia ni kama shilingi ngapi? Sasa 2,000, dola 2,000 ni milioni 5.
Hizo ukiziconvert unapata kama milioni 200
50.
na eh?
50 60.
250 na hiyo. Ni nyingi sana.
Sasa una haja gani ya kujenga nyumba? Unaishi hoteli tu. Jenge nyumba hii. Haya, tunakuja. Hawa jamaa wewe web developer ni watu wakubwa wa hichi kitu wanatengeneza hapo. Hawa jamaa programmer yani web dev, yani sio PHP, yani sio Java, kwa kujua PHP, CSS, kujua HTML, kujua JSON, kujua na JavaScript. Kwa sababu web developer inabidi ujue vitu hivyo ndio vinakutosha. PHP, Konki, alafu unajua HTML, CSS, JavaScript, JSON. Umemaliza kazi. Na of course labda hii nini sijui unajua kujifunza kusimplify watu, kwa mfano sijui nini jQuery naye anafahamu. jQuery pia hapa kesho hapo ndo tutaanza kupiga story. Asanteni sana. Sema umechelewa kuja, umesababisha sijarekodi screen, ila kesho nitamalizia tena. Sababu itakuwa nitumie kompyuta yako kurekodi screen. Ninapo edit niweze kuweka hizi picha na kompyuta yangu itakuwa
Hizo programu hizo PHP na nini ziko ndani ya hizo laptop zetu.
Kesho mtu
Kila kitu.
Nielewa.
Sasa inakuwaje? Kufungua tu unafanya.
Aliangalia kweli.
Nashukuru sana.
Kweli
Hamna, sijasinzia mwanangu.
Wewe ulikuwa unataka ikamilike, wewe ulikuwa unajistukia, wewe ungekuja leo si introduction tu.
Kazi inanipiga.
Ile umepata pressure kichizi.
Ah, mwanangu inanipiga. Kuna vitu vinanipiga. Unajua?
Sasa ndio udigi, kwa sababu nataka ufanye project ya nguo vitu vidogo hujui.
Ah, sio.